Ahakikishe asirudie tena kuteleza, kwa sababu ameshajua ni wapi alikuwa amekosea. Hatutegemei, wanasema kosa si kosa, kosa kurudia kosa. Hatutegemei kwamba atarudia tena makosa yale yale ambayo yalimfanya akaingia kwenye matatizo. Kwa hiyo namshauri asirudie tena kosa ambalo amelikiri kwamba alilifanya.
Yes, bwana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Kufuatia na taarifa ambayo imezua gumzo kunako mitandao ya kijamii ikimuhusisha babu wa TikTok ama almaarufu kama Babu Kisauji. Taarifa ambayo inasema kwamba Babu Kisauji kwa sasa ameongezewa adhabu ama ameongezewa faini kufikia milioni 5 kutoka kwenye milioni 3. Nikukumbushe tu ya kwamba adhabu ya mwanzoni alikuwa anatakiwa alipe kiasi cha shilingi milioni 3 sambamba na kutojihusisha na mziki kwa muda wa miezi 6, lakini kwa sasa amefutiwa ile kutojihusisha na mziki, bali anatakiwa alipe kiasi cha shilingi milioni 5, kwa maana kwamba imeongezeka kutoka milioni 3 kwenda milioni 5, na ataendelea na kazi zake za muziki kama kawaida. Lakini kingine Babu Kisauji ama babu wa TikTok anatakiwa aombe radhi hadharani ama kunako mitandao ya kijamii, ili mradi kila mtu aweze kuona kwamba amekiri kile ambacho amekifanya. Nyundo TV tukasema tusiache hili lipite, wacha tumtafute mwanasheria tuzungumze naye kuhusiana na hiki ambacho kimetokea, hiki ambacho Babu Kisauji anakutana nacho, hiki ambacho BASATA kama BASATA wamekitangaza. Nikamtafuta mwanasheria Advocate Zawadi Lupelo kwa ufahamu wake ama sheria inasemaje kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Mwanasheria, kwema?
Kwema, habari?
Mambo nenda?
Salama tu.
Bwana, kufuatia kwa taarifa ambayo imeripotiwa hivi karibuni kwamba Babu Kisauji ameongezewa adhabu kutoka milioni 3 kwenda milioni 5 na kufutiwa ile kutokujihusisha na mziki. Kwanza kama mwanasheria, hiki ambacho BASATA wamekiamua unakionaje? Karibu.
Kwanza ni mimi naweza nikasema ni sawa, kwa maana kwamba kisheria kiko sawa, kwa sababu kwanza BASATA ndio wana mamlaka ya kuhusika na wanasanii wote na shughuli zote za sanaa. Pale wanapoona msanii amekiuka taratibu au amefanya mambo ambayo ni kinyume na maadili ama sivyo ndivyo, kwa mujibu wa sheria ya BASATA wanayo mamlaka ya kumfungia, kumuonya au kufungia kazi yake. Sasa BASATA walitoa uamuzi kama walivyosema wa yeye kutojihusisha na sanaa kwa miezi 6 na kulipa milioni 3 kama faini, na yeye hakuridhika na maamuzi ya BASATA. Kwa hiyo alichokifanya ni kukata rufaa kwenda kwa waziri wa sanaa na michezo Mheshimiwa Ndumbaro, ambayo sheria ya BASATA pia inampa mamlaka au inatoa haki kwa mtu ambaye hajaridhika na maamuzi ya BASATA kukata rufaa kwenda kwa waziri. Maana yake wizara ikikaa na wajumbe wake wanasikiliza, wanaweza wakabadilisha maamuzi au wakaongeza adhabu au wakapunguza au wakakufutia adhabu. Wao ndio wana mamlaka wakisha kusikiliza. Sasa baada ya kuwa yeye amekata rufaa, wao wamekaa wamemsikiliza na wakaamua kwamba wapunguze upande wa kifungo, waondoe cha miezi 6, bali wabakishi badala ya kulipa milioni 3 sasa waongeze iwe milioni 5. Kwa walichofanya mimi naona ni kuhamisha tu, wameondoa adhabu ya kifungo na kupeleka kwenye faini. Wameondoa kwenye kifungo na kufanya faini. Kwa hiyo ni sawa, ni mamlaka ambayo waziri au wizara inayo kupitia sheria ya BASATA, sheria ya mwaka 2019 na marekebisho yake 2019, wanayo mamlaka.
Kumekuwa na kundi la wasanii wengi ama watu wengi maarufu kuweza kuvunja sheria ama kufanya mambo ambayo kwenye jamii kwa namna moja ama nyingine hayatakiwi, kama hivi ambavyo babu wa TikTok ameyafanya. Bila shaka utakuwa wewe ni miongoni mwa watu ambao unafahamu kipi ambacho amekifanya. Pointi yangu nataka niangalie adhabu ambayo BASATA walitoa kwa mara ya kwanza, kutojihusisha na mziki kwa muda miezi 6 na faini ya milioni 3 ilikuwa inastahiki kwa uzito wa kile ambacho amekifanya, ama ni adhabu ndogo ambayo ilitakiwa mpe kubwa zaidi ya ile?
Unajua ukisema ni adhabu ndogo au ni kubwa inaweza ikawa tu ni maoni binafsi, lakini walioweka kwenye sheria maana yake wameweka nini tunaita discretion. Sheria huwa inaweka uwanda mpana Uwanda mpana zaidi wa mtoa maamuzi kwenda kufanya maamuzi. Kwa hiyo sheria huwa haihitaji tu specific. Kuna wakati sheria inasema adhabu iwe kiasi fulani, lakini kuna wakati inakuwa na inampa nafasi anayeamua. Na kwa sheria ya BASATA manake imeacha maamuzi hayo ya kuamua adhabu discretion kwa wanaoamua kwamba wanaweza kukufungia au kupiga faini au kukufungia tu bila faini. Tushaona wasanii wengi tu wanafungia nyimbo zao na wapigwi faini, lakini kuna wakati wanaweza kukufungia kupiga faini, lakini kuna wakati wanaweza kukupiga faini peke yake. Kwa hiyo sheria imeruhusu. Kwa hiyo ni wao mamlaka sasa kukaa kuangalia kwamba katika mazingira haya, je, faini ni sahihi au katika mazingira haya kufungia ni sahihi. Na kwa hapa wao wameona ile ya kufungia si nzuri, amejirekebisha kwa sababu wanasema ameomba radhi na nini, wameona waondoe kifungo bali waibaki kwenye faini ili aweze kuendelea kufanya kazi zake zingine na za kujiingizia kipato.
Kwa uzito ambacho hiki ambacho Babu wa TikTok amekifanya na kuweza kuomba radhi, kwa maana kwamba kuelekea BASATA kwamba naomba mniachie niendelee na kazi zangu, lakini nitalipa kiasi fulani cha pesa, na BASATA wao wakasema sasa tunakufutia adhabu kutokujihusisha na mziki, lakini kiasi cha pesa utaongeza. Na nataka nifahamu kwa upande wako, ama sheria ambavyo jinsi ilivyo, vile ambavyo mtu anasamewa kwenye jambo moja na kupelekewa kwenye faini nyingine, hii inaweza ikafanya kama ni njia sahihi ya kuwafanya wasanii ama watu maarufu wasitende makosa kama haya kila siku?
Kwanza hatuwezi, sio kusamehewa, actually ni kubadilishiwa tu adhabu. Unajua mtu unaweza ukawa unavyokata rufaa unaeleza ni kitu gani hujaridhika nacho. Uamuzi unaweza ukatoka, unaweza ukawa hujaridhika na kila kitu, lakini kuna wakati uamuzi unatoka, kuna vitu unakuwa umeridhika navyo, kuna vitu hujaridhika navyo. Sasa yeye alikuwa hakatai kwamba ametenda kosa, bali alichokuwa anaona ni adhabu aliyopewa ni kubwa. Kwa hiyo anakubali, kwa sababu makosa amekubali na amekiri, lakini yeye anaona adhabu aliyopewa ndio kubwa. Kwa hiyo mamlaka ya rufaa ikikaa ikasikiliza, ikaona kweli adhabu, manake kwa maana hiyo, kwa maamuzi hayo, manake adhabu ilikuwa imetolewa na BASATA ilikuwa naona ni kubwa kwa mhusika kiasi kwamba waziri sasa anaona ni bora aiondoe ili aongeze kwenye kiwango cha fine, kwa sababu anaona kama akimfungia ndio kazi yake anaitegemea kuingiza kipato na nini, atapata athara zaidi kuliko akilipa milioni 5 alafu akaendelea na shughuli zake, kwa sababu miezi 6 akaona ni mingi. Lakini yote kwa yote ninachoweza kusema ni kwamba adhabu kubadilishwa inamaanisha kwamba iliyokuwa imetolewa mwanzo ilikuwa ni kubwa kuliko hii iliyotolewa sasa. Na mtu anavyoomba kwamba iondolewe kifungo ibaki kwenye faini, always mara nyingi faini huwa inaonekana ni njia rahisi kuliko kifungo. Hata kwenye makosa ya kawaida haya, mtu kufungwa jela na kulipishwa faini, anaona ni bora alipishe faini. Na katika mazingira ambayo faini inalipika kama hiyo na ana uwezo wa kulipa, yeye kulipa faini anaona ndio ahueni yake. Na ndio maana waziri amekubaliana na rufaa yake na kukubali kuondoa kwenye kifungo na kubaki kuongeza kwenye faini.
Huenda kwa watu wakajiuliza kwamba au wakawadharau BASATA wakasema BASATA kama hawana msimamo hivi, wanaomba mtu kutojihusisha na mziki wa miezi 6, baadaye wanamfutia endelea, lakini tuongeze kiasi cha pesa. Kama mwanasheria, hiki ambacho BASATA amekifanya, huoni kama baadhi ama kundi la watu watawaona kwamba wao hawana msimamo juu ya sheria zao?
Hawawezi wakaona BASATA hawana msimamo kwa sababu kwanza ni taasisi mbili tofauti. BASATA ndio iliyoamua mwanzo, lakini saizi ni waziri ameamua. Maana yake hakuridhika na BASATA akakata rufaa. Kwa hiyo hii imeamriwa na mamlaka ya nini? Mamlaka ya rufani. Kwa hiyo si BASATA wale wale. Kwani BASATA wenyewe wamerudi tena wamebadilisha, ingeweza kuwa kwamba wanadharaulika. Lakini wao hawajabadilisha. Wao msimamo wao ulikuwa ni huo. Lakini maamuzi yamepinduliwa na taasisi ya juu ambayo ni waziri, ambayo ndio kwa sheria ndio mamlaka ya kusikiliza rufaa imepindua. Kwa hiyo Sidhani kama ina wafanya BASATA wadharaulike, hapana, kwa sababu taasisi na mtu yoyote, kwa sababu hizi ni sheria na wanaotafsiri ni binadamu. Kwa hiyo binadamu anaweza akatafsiri hivi, kumbe iko tofauti, na ndio maana hizi nafasi ziliwekwa kwa sababu hiyo, kwamba usiporidhika hapa ukate rufaa, wakitambua kabisa hawa watu ni binadamu. Kwa hiyo wanaweza wakaamua hivi, lakini wewe ukaona haki iko juu, ukaenda juu na kweli haki yako ukaipata, ikagundulika kwa kweli hapa kuna mambo yalikuwa hayajaenda sawa.
Kwa hiyo unamshauri labda kama babu wa TikTok hajalizika na hili tena aweze kwenda mbele zaidi kudai haki yake?
Ndio, anaruhusiwa kwenda mbele zaidi, anaruhusiwa kukata rufaa mbele zaidi kama hajaridhika, kwa sababu haki ya rufaa tunasema ni haki ya kikatiba, na hata kama atafika sehemu ambayo ni mamlaka ya mwisho ya rufani, maana yake anaweza akarudi hadi mahakamani, anaruhusiwa, ni haki. Lakini tunasema hutakiwi kwenda mahakamani na mikono mitupu. Sasa kama amekwisha kubali kosa na nini, labda kama hajaridhika tena na adhabu sasa, kwa sababu ameshakubali kosa, kosa alilifanya. Maanake kama anaenda, tutegemee kwamba ataenda mahakamani au atakata rufaa kwamba sikufanya, hapana, kwa sababu ulishakubali ulifanya, na wao wakipitia wanaona kweli ulikubali ulifanya. Maanake kama anaenda juu, maanake anaenda labda kusema labda adhabu, faini labda ni kubwa, kwa sababu yeye ndo ameomba itolewe kwenye kifungo ipelekwe kwenye faini. Sasa kama anaona faini ni kubwa, labda alitaka alipwe milioni 2, anaweza akakata rufaa. Ni haki ya kikatiba, ni haki ya msingi katika haki zile za kusikilizwa. Haki ya kukata rufaa ni mojawapo ya haki ya kusikilizwa.
Sawa, tumalize, labda wito wako ni upi kwa babu wa TikTok kwa hiki ambacho amekifanya ama kwa lile ambalo lilifanya mwanzoni mpaka likapelekea kuwa na adhabu kama hii?
Kwa sababu amekubali kosa, maana yake ameelewa ni wapi alikosea. Kwa cha msingi naweza nikamshauri ni ahakikishe asirudie tena kuteleza, kwa sababu ameshajua ni wapi alikuwa amekosea. Hatutegemei, wanasema kosa si kosa, kosa kurudia kosa. Hatutegemei kwamba atarudia tena makosa yale yale ambayo yalimfanya akaingia kwenye matatizo. Kwa namshauri asirudie tena kosa ambalo amelikiri kwamba alilifanya.
Sawa, labda kauli yote kwa wenye mamlaka BASATA labda na waziri kwa hili ama na kwa wasanii wengine ambao huenda ipo siku watafanya kama haya.
Kwa wasanii nina washauri tu wawe makini kuangalia sheria na taratibu zilizoweka ili kuhakikisha kwamba kazi zao hazikinzani na sheria, hawaingii katika migogoro ya isiyo na ulazima na BASATA na taasisi zinazohusika kusimamia sanaa, kwa sababu ni mambo ambayo yanakupotezea muda wewe kama wewe, lakini pia yanaleta gharama. Kama hivi tunazungumzia Babu Kisauji anatakiwa alipe milioni 5 ambazo ni pesa ambazo angeweza kufanyia mambo mengine, lakini anaenda kulipa kwa kitu ambacho angeweza kukiepuka tu kwa kuwa makini anapofanya kazi zake. Kwa hiyo na wasanii wengine wanarekodi nyimbo inakuja inafungiwa, kwa hiyo anajikuta gharama zote za studio na nini ameingia hasara. Kwa hiyo ili kuepuka yote hayo ni muhimu kwa wasanii kuhakikisha wanafuata sheria. Lakini kwa BASATA mimi nawashauri, nawasisitiza na kuwashauri waendelee kufuata taratibu, kusimamia taratibu na sheria kama zilivyo. Lakini kama kuna namna wanaona hizi sheria hazitoshi, wanaweza wakarekebisha ili ziweze kufaa zaidi kwa ajili ya kuhakikisha maadili na zinasaidia na wasanii kuweza kufanya kazi zao bila kuvunja sheria, lakini kwa manufaa yao zaidi.
Nikushukuru sana kwa time yako.
Asante sana.
Yes, bwana ni alikuwa mwanasheria ama niseme kwamba advocate anaitwa Zawadi Lupelo. Unaweza kumfuatilia kuna mitandao ya kijamii Instagram kwa jina hilo hilo Zawadi Lupelo. Niko sahihi eh? Yeah, TikTok na hata YouTube ana channel yake ambayo kama unahitaji msaada wote kisheria unaweza kumfuatilia aweze kukushauri. Kubwa zaidi tulikuwa tunazungumza kuhusiana na kesi ama maamuzi ama hatima ya kesi ya Babu Kisauji ama Babu wa TikTok na BASATA. Usisahau kutuambia lolote kwenye comment hapo, tuambie hiki ambacho mwanasheria amekizungumza ama tuambie lolote kuhusiana na kesi ya Babu Kisauji jinsi ambavyo ilivyokwenda. Mimi nikwambie tu kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video kunako YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe. Thanks for watching.